Anasubiri leo Mwarabu.
Mwarabu anampasua yule.
Yanga anaweza kwenda kushinda hata kwa Al Hilal. Polisi basi. Yenyewe kwa
Maji wananchi wanapata matokeo ya alama 3 katika dimba la Benjamin Mkapa na matokeo ambayo anaifanya klabu ya Yanga wafufue matumaini ya kwenda hatua ya robo fainali, alama 4 sasa. Lakini aliye mbele yangu ni shabiki mwanachama wa klabu ya Yanga kutoka maeneo haya Magomeni sokoni, ambako tulikuwa tunaangalia boli kwenye kijio cha kahawa maarufu zaidi. Baada ya matokeo tu ameibuka kwa shangwe na kuambia wenzake wa Simba kwamba yeye kazi ameimaliza leo na wenzao wana kazi kesho. Bwana, jina lako nani? Alafu nataka niambie matokeo umeyachukuliaje ya ushindi wa klabu yako ya Yanga?
Mimi kwa jina naitwa Hassan Seif Kapomo. Mimi mshabiki wa Yanga kindakindaki kweli kweli. Kwa leo na furaha sana sana ya kupitiliza mpaka kwenye moyo, yani nasikia furaha imezidi kabisa ila kupitiliza. So kutokana na mashabiki wa Simba wengi wa kutumia kahawa kwetu hapa kwa tusumbua sana. Kila siku mimi nakuja saa 10 nakuta saa 8 washafika hapo. Watangulia kabla yangu. Ila kwa leo naona kama matumaini anakuja tena. Na maana timu ilipokuwa inaelekea tukawa tumekata tamaa si wote, ila kwa mwana Yanga kweli mshabiki hawezi kukata tamaa kabla mpira, kabla ligi haijaisha. Ila kwa matokeo ya leo tunashukuru sana sana. Kwa sasa tuna pointi 4.
Unaiona Yanga robo finali?
Yanga naiona mpaka final. Sio robo finali tu, mpaka final. Hapo mpaka final tutafika.
Okay. Nataka uniambie mchezaji gani leo amekukosha kwenye mchezo wa leo?
Mchezaji ambaye amekuja kunifurahisha sana leo Mzize.
Kwa nini?
Mzize alifanya vizuri sana, kapambana, maana mchezaji ambaye anatumia nguvu, anajituma na cha kufurahisha zaidi amefunga magoli mawili mwenyewe.
Amepiga 2 leo. Kwa hiyo Unafikiri yeye ndo anafaa kuwa man of the match leo?
funga 2. Ni kweli, bila shaka. Ndio yeye. Hamna mwingine pale.
Vipi kiwango cha Yanga chenyewe binafsi umeridhika? Kiwango chako kinatosha kuona kwamba Yanga inaweza kufuzu kwenda hatua ya robo finali?
Yanga ishaona matumaini tayari pale. Maana ilikuwa inasubiria kwa leo. Leo tungeshindwa mechi matumaini angetoka. Ila kwa sababu tumefunga mechi. Sasa robo final mpaka final.
Mpaka wapi?
Mpaka finale.
Bwana kocha Sead Ramovic anafanya unyama mwingine leo. Kiwango cha kocha unaridhika nacho?
Kocha anafanya vizuri sana, anafanya vizuri sana kocha. Kocha anafanya vizuri sana. Japo kuna sehemu ambao nataka kubui kidogo. Kumwacha Dube. Dube anafanya vibaya na anaendelea kumwacha uwanjani. Hapo anataka kukosea, ila kwa sababu tumepata ushindi. Nadhani hamna libaya hapo.
Kwa hiyo ulitaka Dube asimalize mechi?
Dube angetolewa kwa dakika 70 hivi angeingiza Msonda pale. Mfano wa Dube. Labda angefanya vizuri zaidi. Maana Msonda na Dube kuna utofauti. Sababu Msonda anafanya nafasi ya kucheza kuna tofauti sana.
Aha. Sasa kesho wenzako klabu ya Simba wako Tunisia wanakipiga na wale wang'oa viti. Nini unapacho unaweza kuzungumza kuelekea kesho mchezo wa Simba?
Hao wa viti wenyewe ndugu yangu hao. Kesho nadhani hawachomoki. Kesho hiyo hawachomoki. Hawachomoki popote pale. Lazima wafungwe.
Yaani Simba nakufa kesho?
Pointi zao zile sita. Hazipandi wala hazishuki. Zitabaki zile zile.
Kabisa.
Kweli. Kwa hakika.
Kwa hiyo unaombea mabaya.
Niuliza brother. Hamna mwana Simba mbona anaongea Yanga mazuri. Sasa kumwambia wao mazuri wakati yeye anaongea mazuri. Lazima watakufa kule wale.
Wao wanatamba, wanaye Leonel Ateba, wanaye Hawa, wanaye Ngoma na Kagoma. Wewe uone kama Simba na wao wana nafasi ya kupona kesho?
Hata wangekuwa na Lionel Messi au wakina nani au wachezaji wakubwa wakubwa. Hawangechomoka pale. Na hawachomoki kweli. Hawaendi popote.
Simba shughuli yao imeishia hapa manake.
Simba shoka zao imeishia hapo kutokana na ukiangalia hizi mechi za kawaida wanazocheza. Naona wanafunga magoli kwenye dakika za ziada. Dakika ambazo hazipo kwenye mchezo. Ndio maana yani kwenye hizi ile ligi shirikisho hii. Ligi ya shirikisho hawataenda popote kutokana na tuangalie ushindi wenyewe wanaopata. Kwa dakika za ziada ndio wanapata goli.
Shomari Kibwana anaonyesha ubora mkubwa sana baada ya kuwa Miguel Gamondi alimtupa kabisa pembeni. Kiwango cha Kibwana, Shomari Kibwana kwako unaweza ukazungumziaje?
Kuhusu Shomari Gamondi labda alikuwa na bifu naye labda, maana nilikuwa na Kibwana anacheza mpira vizuri sana. Anajituma, naona anacheza vizuri. Na hajawahi kupoteza mpira. Tangu apate nafasi kwa Ramovic. Hajawahi kupoteza mpira. Anafanya vizuri sana.
Bwana, ujumbe gani unatumia sasa wale wote ambao walikuwa wamekatia tamaa klabu yako ya Yanga, unawaambia nini?
Mimi nawaambia wote, yani wazidi kujipa moyo, lazima watafika mpaka final. Yaani mwana Yanga yote ambaye ananisikia, naona ajipe moyo. Ajipe moyo sana kama hapa ndio tumeufuka sasa. Wale ambao kama sio kama sisi tumekufa tumefanyaje, ndio tumeufuka. Na leo ufuka hafu tena.
Asante sana.
Hafu tena.
Asante mzee wangu.
Asante.
Yule ni mwananchi mwenzako yule?